Kigoma kwa mara nyingine kumekucha, kumepambazuka. Elkana Mbuya, Joy Gospel TV kwa hewa. Tuko maeneo tayari ya mkutano mkubwa wa kimataifa. Wenyeji wetu wanatuambia ni Mwanga Community Center. Ni hapa Kigoma ambapo mkutano mkubwa wa kimataifa unaenda kufanyika. Wenyeji wao ndo watatuambia waandaaji wa mkutano unaanza leo saa ngapi, muda gani na kuaje, itafanyikaje. Lakini tu nikwambie kwamba ile miujiza ama matendo makuu ya Mungu tunaenda kujionea ambayo Bwana atawafanyia watu wake mahali hapa. Sasa pembeni yangu hapa niko na mtumishi wa Mungu. Kiukweli ni moja kati ya watu ambao tumesafiri nao, tulikuwa msafara mmoja, lakini baada ya kufika hapa tukajikuta tumeufahamu ukweli, kumbe ni moja kati ya watu ambao wanahusika kwenye maandalizi ya mkutano huu. Yeye atatuambia kwa kifupi mkutano huu ukoje, itakuwaje, watu watarajie nini, lakini pia utaanza saa ngapi. Baba, Bwana Yesu asifiwe.
Amina, Bwana asifiwe sana.
Amen. Habari ya uzima wako?
Nzuri sana, habari yako?
Mimi namshukuru Mungu. Sio nianze na pole na hongera kwa safari pia.
Sema hongera.
Okay, hongera kwa safari.
Asante.
Zanzibar mpaka Kigoma. Ni hii hii injili au mzee kuna?
Ni hii injili hii ya Yesu hii.
Hongera sana mzee.
Amina. Asante.
Okay, labda tuanzie hapo mzee. Naomba tu tupe kwa ufupi dhima ya mkutano huu, lakini utakuwa unaanza saa ngapi, lakini utachukua muda gani, wahubiri ni akina nani, ili watazamaji wanaofuatilia Joy Gospel TV, unajua Joy Gospel TV tunafuatiliwa kwa njia ya television, lakini pia kwenye mitandao ya kijamii pia wanatufuatilia. Sasa uambie watazamaji wetu kwamba imekaaje, wafuge hamu ya kupokea nini kutokana na mkutano huu. Karibu sana mzee.
Asante. Wacha nikwambie hapa Kigoma awamu hii tumekuja na triple joy. Yaani tunapata joy, full joy. Hapa Kigoma tumeingia na mkutano wa kimataifa, watu mataifa mbalimbali wameingia. Waseminishaji kutoka Amerika, Zambia, Kenya, Malawi, Burundi wapo katika eneo hili la Kigoma. Wacha si hivyo tu waseminishaji hawa. Kuna waimbaji wakubwa wa kimataifa. Kuna watu kutoka Kenya, wa hapa, kina Goodluck wa hapa wapo.
We
Na acha kabisa. Na sisi tumeingia na vijana pia wa Utatu Bendi kutoka Zanzibar.
wacha.
Hatari. Yaani ni hatari watakuwepo.
Kwa hiyo kuna mambo
Si hivyo tu, na kuongeza na wengine Tabernacle Praise Team kutoka Dar es Salaam watakuwepo. Shughuli zitakuwa hivi, Triple Joy yenyewe iko hivi. Mwanga hapa Anglican kutakuwa ni semina ya wachungaji na wake zao kuanzia leo. Hivi sasa hivi naongea kuna watu wako ndani.
sasa hivi kuna watu wako kwa semina
Kuna watu wako kwenye semina, wanawake, wachungaji na wake zao. Lakini ukienda upande huu Sayuni hii ya mjini kuna semina ya watoto wachungaji inaendelea. Kwa hiyo ninapokuambia Triple Joy maana yake ni joy ya watoto wa wachungaji, joy ya wachungaji na wake zao, alafu joy ya tatu ni ya saa 9 kamili kila siku. Kwa hiyo hiyo ndio Triple Joy yenyewe tunavyoita.
kuanzia hii siku ya leo,
Kuanzia hivi ya leo, hivi sasa hivi tuko kazini. Kuna watu wako kazini. Hapa tu ni triple ya tatu ambayo inafanywa maandalizi, lakini zingine zinaendelea.
triple mbili ambazo zinaendelea sasa hivi, lakini leo saa 9 jioni triple ya tatu inakuwa ina happen maeneo haya, nikiwa namaanisha kwamba mkutano mkubwa ndio utafanyikia hapa, na haya ndio maandalizi ya mkutano.
Ndio. Haya ndio maandalizi na mimi nimeyashuhudia na nimehakikisha najua mambo yako sawa. Vijana wamejipanga na mimi kwa jina langu nikaona kwamba hapana, lazima nifike, nihakikishe niunganishe joy yangu na ili Triple Joy.
Mzee, huu mkutano unaonekana watu wamejipanga na ni mkubwa. Tuambie watu wenye matatizo, watu ambao wanasumbuliwa na magonjwa na nini, watapata nini hapa?
Wagonjwa wanaosumbuliwa upofu, uziwi na maradhi mbalimbali waje wakitarajia kupona. Yaani Mungu amewatembelea. Leo utakutana na unexpected visitor, wageni wasiotarajiwa. Nakwambia leo utafunga godoro lako utambae.
Mzee kaongea neno la Kiingereza kwa msisitizo kabisa, wageni wasiotarajiwa leo tutajionea mahali hapa. Ninaambiwa wahubiri ni nje na ndani ya.
Wapo kina Sakara kutoka Zambia, ni mchungaji na mheshimu, ni askofu mzuri sana, ni mhubiri mzuri. Wako kina Mrongecho wametoka Amerika, wako hapa. Wako wengine kutoka Kenya. Yaani nakwambia tumesheheni.
Mzee, naomba tumalize kwa kusema watazamaji ambao mnaendelea kufuatilia Joy Gospel TV, mkutano huu utadumu kwa muda wa siku ngapi?
Huu ni kuanzia leo mpaka tarehe 17.
Ni kuanzia leo mpaka tarehe 17.
Leo ni 12 mpaka tarehe 17.
Leo ni 12 mpaka 17 mkutano huu utakuwa umetamatika na utafanyika kila siku kuanzia saa 9 mpaka saa 12 za jioni. Kwa hiyo niwahakikishie tu kwamba watazamaji wa Joy Gospel TV, Mungu anaenda kutenda jambo jipya. Mzee, una neno lolote la kuwaagia watu?
Labda nakwambia tu kwamba hakikisha unakuja na mtu mwingine na umhamasishe mtu mwingine kwa njia ya simu na kwa njia ya namna yoyote ile, kama ulivyoambiwa na mtangazaji kwamba tutakuwa tumetimia kwenye nyanja zote. Hakikisha umeingia kwenye YouTube, kwenye Facebook, kwenye kila kitu utakuwepo, na utuni kwenye Joy TV. Hakikisha mazingira ya saa 9 hapo, tune Joy TV. Na wewe unayeangalia kwenye YouTube usubscribe.
Asante mzee.
Umeelewa eh? Uhakikishe unabonyeza kale ka kengele.
Kale ka KuSubscribe.
Hakikisha unaweka, hata kama unakopa weka bando na hutajutia. Nataka nikwambie. Na ni mimi jina langu ni Askofu Daktari Daniel Kwilemba Kwiyea wa PEFA Zanzibar.
Asante sana.
Nitakuwepo na sitaacha mpaka mkutano unaisha.
Daniel Kwilemba Kwiyea, Doctor and Bishop.
Kabisa. Na aweke
Asante sana kwa wewe ambaye unaendelea kutufuatilia. Mungu akubariki sana. Hakikisha kwa wale ambao wako maeneo ya hapa karibu unafika kwenye eneo la mkutano. Mungu ataenda kukutendea mambo makubwa sana. Bishop, Mungu akubariki sana.
waje watu wa dini zote. Asante sana.
Mzee, naweza nikakuhagi kidogo?